Kama unajifanya ni mdanganyi maarufu, unaona vizuri, usijue kila mtu anakuja mbele yako ana nia nzuri na wewe.
Eh.
Mm.
Ndio.
Unaona vizuri, utajikuta uko kwenye mtaro miguu juu kama mende aliyopigwa na fagio la chooni.
Eh.
Ukiulizwa vipi, unaambiwa subiri drip iende. Ti, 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 ti.
Umewekwa chumba cha kunyata.
Unaona vizuri, kwa sababu sio kila mtu anikuja. Sasa hivi je, wanaume unamdangia.
Unamdangia.
Sasa hivi wanaume wana mtindo mmoja, baadhi ya wanaume.
Mm.
Ehe.
Siku ya kwanza nakuta Dina.
Ndio.
Vizuri, Dina njoo. Nakupenda vizuri nini, unamkuta mwanaume ana misimu minne, kumbe misimu mingine kashazima kwa Swebe, kwa Sofia.
Baby baby. Mm.
Wewe unasema bwana ndo huyu ana cheni kama vile mbwa polisi shingoni unapigwa.
Mm.
Mi silver kaijaza mipete mama kama vile ana shetani wa kibuki.
Eh.
Unaona
Ehe.
Mm.
vizuri eh? Kwa hiyo wewe unaweza kusema bwana huyu bwana ndo huyu. Bwana
Eh.
Mm.
si ndo huyu nimempata?
Ehe.
Basi ndio bwana, siku ya kwanza yule ukija pale unakunywa nini?
Eh.
Kama vibia vyako bwana, kumbe ana kinotebook pembeni.
Mm.
Anakiorozesha. Bwana leo katumia bei gani?
Mm.
70.
170,000.
Ehe.
Mm.
Eh.
Day ya kwanza hiyo, day 1.
Eh. Eh.
Day 2 unakuja tena baby, ndio siku ya tatu sana kukuuliza, ndio nakwambia baby, nataka uje utoke uko umependeza kwa sababu na marafiki zangu nataka nionyeshe kama na mtoto mkali.
Niwadolishie, niwadolishie leo.
Wewe tena mama ndio unapoingia kwa Dina, Dina nipige kile kiatu chako mama cha send off.
Mhm.
Mm.
Mama una kita mguuni.
Asha nipe wigi.
Wigi la original mama la 800,000.
Mm. Wiki kaa kabichi. Mm.
Ukitoka hapo utafuta vicheni vya watu vya silver kama vya dhahabu vikae tena ndio kwa baby. Ndio siku hiyo baby naye pia naye baby ndio anarudisha ile marejesho yake sasa.
Mm.
Ndio unajikuta mtu mzima tayari mama.
Eh.
Unaona soda ya kwanza kama kinywaji cha kwanza cha pili, mtu kashakuwekea kitu cha kuwekea.
Mhm. Mhm.
Unakuta ndo wanawake wengi unavozalilika.
Eh.
Unajikuta kwenye mtalo, mwali samani huna, watoto wa shule tena ndio jamani mama yule kalala kwenye mtalo, miguu juu mama.
Mm.
Unaona vizuri.
Ukija kushtuka huko chumba cha emergency.
Ukija kushtuka mama drip mama. Chimeje. Ti niko wapi mama kelele we. Pita kwanza drip iende. Kwa hiyo angalieni na watu mnaenda kuwadangia. Sawa eh? Sasa hivi danga ni kudangie.
Mm.
Mambo ya kulia na timing. Watu wanakulia timing.
Wewe fanya mchezo.
Unamdangia kumbe naye anakulia timing wewe.
Wewe nimekuta wewe siku ya kwanza ushangai unakuja na kikundi chako kwamba kikundi unaenda kikundi cha kikao cha kamati cha send off. Kikundi kinakunywa mama, ukienda hivi mama bia moja ukienda chonde kamili bia mtu afanya kana kunywa maji ya mtungini. Unaona nitakosa mimi kufanya mafao. Kumbe pale kuna Isa.
We!
Na mimi nafanya na Isa zangu.
Kumbe unakopesha kwa riba.
Kwa riba utakuja kulipa.
Utakuja kulipa sasa.
Siku ya siku ndo unakuta mama flame zote umepangisha, hela mkononi huna, ushazalilika, uko kwenye mtalo.
I say.
Unaona vizuri ndugu yangu.
Umeamkia chumba,
Watu wana video zako mjini.
Video zako mbaki macho madogo madogo kama nukta kwenye barua uchumba.
Mm.
Unaenda wapi?
Na kuna wengine wanakuja kuumiza hapo hapo na video yako. Kama vipi tumalizane?
Tumalizane.
Umeona hii? Nilipue. Ah, jamani unazalilika mjini.
unaenda kukwangua kaunti.
Hata ndugu yangu ndio ujikute hata mwingine mama tayari una michirizi mwilini kama umepigwa bakora za shule ya msingi.
Eh. I say.
Mama hatari unapozalilika mama. Mtu una michirizi mama, ndio michirizi yako mama kama vile tena kibao cha kashata au sama kwa ifakara yule unavyokuwa nakata kwa watu mwilini.
Mm.
Kwa sababu nafsi moja, jijueni thamani yenu.
Mm.
Kila mtu ajue thamani yake. Sasa hivi sio mtu anakuja sio mwanaume anakuja anakuongopea tu na useme mimi nimpata bwana huyo.
Mm. Tusidange ovyo ovyo.
Mwingine anakuja sio kila mwenye kitambi kwa ana hela.
Mm.
Mwingine kitambi cha madeni. Sawa eh? Na vitambi vyenye hela vinajulikana.
Samo kama changwe.
Eh?
Ukiona kama cha sebe kimekaa vizuri umbo la mstatili ujue huyo nini ana fedha.
Yeah. Eh.
Lakini ukiona kitambi kimekuwa mlaba, hamna kitu ndugu yangu.
Uhondo.
Nimemkumbuka yule mwanamke mwenye michirizi kama bakola za primary. Kazalilika.
Wewe kadhalika mtu.
Yuko mtaloni.
Unadharaulika mama uko mtaloni mama mtu mzima tena ukiangalia mama kopi ziko kule hazijulikani kopi zako ziko wapi, wigi halijulikani,
Mm. Wigi alipo tena.
Eh.
baki nywele tatu mama kama mwali wa mkoa. Unaona vizuri nywele tatu ngine unakuta tuna mabutu mama kama mchawi kalaba kwenye kilikuu mama. Maji yamerejea maji. Unaona vizuri mtu mzima, kwa sababu hii kitu unakuja tamaa.
Mm.
Kwa nini ukafezeeke kwa bia za shilingi 10,000 wakati mwanamke una nguvu ya kwenda kuitafuta 10,000 na kwa kaba ukajitumia tu pesa zako mwenyewe?
Ukanywa umerelax kwa raha zako.
Na sasa hivi wanawake wana historia moja.
Mm.
Unaona vizuri, umeona mwanaume amekaa pale baa anajipitisha anaenda chooni kama ana fistula mara kila dakika mama anakwenda anarudi anakwenda anarudi anakwenda anarudi. Unasema dada fistula UTI anakwenda anarudi. Kumbe ana haja ndogo ana.
Eh.
Hana haja
Ah.
Ana hesabu zake.
ndogo kwa sababu ana hesabu zake.
Eh.
Si ndio zile ndo kudanga huko.
Anapita matripu zake na tripu zake mbili tatu. Basi akimwambia dada habari gani mama kiti kashamisha. Salama mzima vipi hali? Kaka Swebe vipi hali Kaswebe? Kafika.
Eh.
Haondoki hapo ninavyokuambia. Yeye tena aibu tena wanaume sisi ndio mnavyoona aibu.
Mm.
Ah, tumekaa na mwanamke bwana. Hebu zungusha basi. Ya kwanza, ya pili.
Mm. Watu wanaandika.
Watu wanaagiza. Watu wanaagiza. Sasa hiyo ndio inachokuja danga nikudangie. Siku ya siku unajuta unazalilika vibaya, utu wako wote unakwisha.
Unakutana na watoto wa mjini.
Mtoto wa mjini.
Unafanya ule vya bure tu.
Mhm.
La ya kula mtu ulipe, unakulaje vya bure sasa hivi hivi tu?
Mm.
Ndio hivyo unafuta mtu unadhalilika, unafedheheka, hata watu ambao sio kukujua ndio kuja kuona michirizi. Unaona vizuri eh?
Kaba kola za primary.
Za shule ya msingi wa michirizi.
Na sasa hivi mitandao utatembezwaje WhatsApp group huko?
Mama unavonangwa sasa.
Mmemwona huyu, mnamjua? Nani mpaka watu wanakuja kukujua hadi ulikozaliwa.
Ndio usiombe kutoona vitonge mama, kama vile maiweza utajuta mama vigimbi. Hatari. Yule dada wewe una vile vile akivaa suruali. Kumbe yule suruali akiwa hana kumbe ana vitonge.
Mama.
Vigimbi mama, mshangiliaji wa Mtibwa Sugar kwa sababu tu nafsi ndio hiyo unapokuja. Sawa.
Mm.
Yaani lazima mtu ujue thamani yako. Tunazungumza sio kwamba kwa sababu jambo mtu watu wanawatokea swebe mitaani.
Sana sana.
Watu wana
Vinatokea.
Watu wanadhalilika sana.
Tumeviona, tunaviona. Mm.
Dina, watu wanawatokea mtu kwa utu wako unakwisha kwa sababu kitu kimoja. Sio kila bwana anakuja mbele uko unanipata bwana la maana, bwana ile shwefa lina hela. Nafanya kumbe mwingine kashajua kwamba wewe una iPhone, kashajua una simu ya gharama mkononi, kashajua kwamba wewe una kitu gani.
Mm.
Unaona vizuri. Mwingine aifanya hawa madada zetu unajua.
Una vigoldi goldi umevaa vicheni.
Gold gold na hivyo ndio vinaondoka vizuri.
Mm.
Nikienda kupima kwa sonara hela yangu inarudi.
Mm.
Ushanywea mimi 170,000. Wewe tayari una cheni yako ya gold labda 500,000. Sijapata na hela juu, na simu juu.
Na simu juu. Na nakusearch na wallet yako.
Na bado hapo hapo tayari ushatumika.
Mm.
Unaona vizuri? Unakula kitu gani kipo?
Kwa hiyo sana nimegundua ndio maana sasa hivi soko la watoto wale wa mwisho limekuwa kubwa sana eh. Mtoto wangu wa mwisho huo kahifadhiwa sehemu huko, wadada wanawachukua sana vijana wadogo wadogo.
Unabwata. Tamaa, si ndio ninachokwambia mimi?
Ndio ile ile wanarudi kule kule.
Ndio ile ile unarudi kule kule Swebe.
Anakuja huku anadanga afu kule anapeleka matunzo.
Kwa sababu tamaa ina hii ndio inakuja Swebe, kwa sababu unakuta kwamba baadhi ya watoto wa kiume wengi kuto kujituma, kutokuwa na maadili mazuri, kusema kwamba mimi ni kijana, kwa sababu kila kitu kina wakati wake Swebe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unakuta mtu mwingine anataka kufika 10 bila kupitia 2 au 1.
Mm. Moja. Mm.
Unaona vizuri eh? Anataka tu club awe na clown. Unaipataje?
Mm.
Unaona vizuri eh?
Mm.
Unaipataje? Ukiangalia kwamba huna kianzilishi cha kufanya wewe upate clown.
Mm.
Unaona vizuri? Dakika 2 unataka uwe na iPhone ya macho matatu.
Mm.
Unaipataje akiwa baba yako mwenyewe ana Tecno?
Uhondo.
Hello, hello, hello.
Sikie. Eh?
Fundi mitambo huyu.
Umeona kitu hicho? Hello, hello. Yaani anakubembeleza, you feel something. Yaani tuseme huyu mwanaume, ndio maana kuna siku nilikwambia mwanaume kama huyu tumchukulie Mtiga, ni wanaume ambao wana voice ambayo ina mamlaka, ina sauti, ina shawishi.
Mm.
Sio, umenielewa?
Eti eh? Mm.
Hapa simuongelee
Mm.
Kwa hiyo
Kumbuka.
Direct.
wewe umeshawishika na nini?
Kumbuka na Swebe hawamo.
Kwanza yeye kashawishika na nini? Wewe umeshawishika na nini humo?
Asa kwa nini mbona mna panic?
Sio swala la kupaniki.
Yes, kasema ya kwake.
Kwani kwa maana utakuniambia mimi na Swebe tuna sauti kama spika msondo.
Ehe.
Unakuniambia mimi na Swebe tuna sauti kama vile ndugu yangu Shumileta.
Ehe.
Unataka kutafuta kitu gani ambacho kipo labda utaona Sofia toka hapo kasema wanaume huyo alo hiyo alo mimi siwezi kusema alo alo.
Unatunanga tuko live hapa hapa. Eh? Eti. Hello?
Nauliza alo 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 alo.
Hello? Hello, hello. Test mitambo. Hello.
Tunajaribu kipaza sauti alo alo alo.
Hello, hello. Hizo utosheki bado.
Cheki hizo.
Ngoja.
Wewe
Subiri. Nani? Mtiga njoo useme hiyo hello hello. Nisikie sauti ya Mtiga itakavyozungumza.
Sawa, sawa. Mtiga wewe changia kutufedhesha. Wewe tuzalilishe.
Tunatuzalilisha kaka zako. Tuzalilishe kaka zako wakubwa.
Mi bwana sitaki ni wadhahiri.
Mtiga naomba usiongee maneno.
Aseme halo.
Itoe hiyo hello hello kama ulivyotoa itoe.
Hello, hello.
Thank you.
Thank you ndio nini?
Itoe Swebe.
Ndio nini sasa? Ndio nini thank you sasa?
Swebe sema.
Sema sasa.
Hello, hello.
Sasa lazimisha.
Hello. Nalazimisha nini? Hello.
Subutu.
Hey, hello. Hello. Najaribu. Unataka tuishi hivyo eh? Tutafika tu.
Na mimi nimekuja kuona humu ndani kuna kumbe kuna mamluki humu ndani.
Kumbuka ya kwako iko wapi?
Nimeamini humu ndani tutakaa na watu kumbe chawa.
Wewe Mtiga kuja kutesti mitambo hapa wewe kutudhalilisha sisi.
Vizuri eh? Kwa sababu tambo Mtiga kuja kutuzalilisha sisi wakubwa tuko hapa. Na vile vyetu kama supu ya kongolo japo tunatuzalilisha. Wewe tuambie hello, nani ashinda kusema hello hello hapa? Huyu Sofia kweli, Sofia wewe una akili timamu kweli Sofia?
Kwa hiyo sisi tunapokeaje simu?
Sisi tunapokeaje simu?
Eh?
Halo? Halo?
Habari?
Habari yako?
Ehe.
Halo?
Mbona mnazitengeneza?
Tunatengeneza vipi? Eh? Kwa nini tuambie sisi hapa hatuna madini, hatuna makomeo, au tuna madama, tuna mabadama tu. Eh? Mara tuelewi Sofia, wewe unatuzalilisha wakubwa hivi kwa hapa.
Tena anatia chumvi. Unajua sauti kama hii iko romantic. Romantic ndio vitu gani? Romantic unatuambia si habari za romantic sisi? Watu umeona Romalia.